Lakini pekee kabisa huu mradi wa kuwaletea kiuchumi zaidi, hii miche imeleta faida kubwa sana kwa sababu itaenda kubadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja na kikundi. Kwa hiyo niwaombe maafisa maendeleo ya jamii pamoja na wadau wote wa hii vijiji 13 ambao vinapitiwa na mradi, basi elimu ya kutosha na uhamasishaji. Lakini pia ni kuombe afisa wanyamapori na mhifadhi mkuu wa Nyerere pamoja na Udzungwa, basi kwa sababu ni kipindi cha tembo, elimu ya tembo na upatikanaji kuweza kutoa namna bora wanyama na binadamu kuishi kwa pamoja iweze kufanyika kwa ukaribu zaidi, ili mwisho wa siku hii changamoto iweze kupungua. Tunapongeza sana Six Rivers kwa hii unayofanya kuchagiza kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya uhifadhi na kuvutia wawekezaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwakaribia sana taasisi zote Kilombero mpaka na Mlimba, mhakikishe kwamba mnalinda uhifadhi. Sisi tunachangia asilimia 65 ya Bwawa la Mwalimu Nyerere, na sehemu ya hifadhi ya Nyerere na mradi ulipo ndio maji yanapita moja kwa moja kwenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambao sisi tunachangia. Kwa hiyo niombe wananchi wote kufanya uhifadhi. Kitendo cha kuleta miche 16,000 unampa mbadala mwananchi nini afanye badala ya kwenda kukata misitu na kutengeneza kuni. Hiyo hayo mazao ya kokoa, mchikichi, karafuu na korosho yanasaidia kumpa kipato cha mtu mmoja mmoja, na mwisho wa siku atakuwa anafanya kazi ya uhifadhi katika maeneo yetu.
Katindiuka, Mbasa, Lugongole, Sagamaganga, Signali, Mkasu, Nyamwezi, Bwawani, Msalise, Mikoleko, Mhelule mpaka kule mwisho Sanje ambapo ni Miwangani. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua wale wakulima ambao wapo karibu kabisa na hifadhi ya taifa ya Nyerere, ndio tumewafanya wanufaika ili waweze kuona faida nzima ya uhifadhi. Kwa sababu lengo letu kubwa kama shirika ni kuhakikisha ni uhifadhi unafanikiwa na unakuwa stahiki, unaleta maendeleo chanya kwa wanakijiji wetu hasa waliopakana na hifadhi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na kwamba hii ni miti ya kimazao, lakini pia ni miti ambayo itasaidia kwenye swala la kimazingira, itahifadhi ardhi, itapunguza hewa ukaa, lakini pia itasaidia kurekebisha hali ya hewa kwenye mazingira yetu, lakini pia itasaidia wananchi kwenye swala zima la kiuchumi. Kwa hiyo wananchi uchumi wao utakapokuwa, basi itapunguza kwa kiasi kikubwa wananchi kuvamia kwenye misitu ya hifadhi kwa ajili ya kujitafutia shughuli zingine za kiuchumi.
Tunashukuru na kwa mazao mengine kwa mwaka huu watu wameuza vizuri na mazao yameweza kuwaingizia hela. Kwa hiyo kwamba kila mtu akipokea na akisikia imefika sasa ni ugomvi huko watu wanavyogombania, kila mtu anahitaji. Kwa sababu ukileta kitu ambacho wakulima wanakihitaji direct huwa kina usumbufu. Kila mtu anataka.
Kwa hiyo kwa ugawaji wa miti hii tunaamini kwamba ni moja kwa moja tena kusaidia wananchi katika kuongeza kipato chao, lakini mwisho wa siku kujiletea maendeleo ya kaya pamoja na jamii zinazotuzunguka. Lakini pia ninaona kwamba ugawaji wa miti hii pia itakuwa ni chachu kwa wengine. Miti itakapokuwa inaendelea kutoa matunda na kuongeza kipato, naamini pia italeta ushawishi kwa ajili ya wananchi wengine kuendelea kuitafuta na wao pia wakaipanda, na mwisho wa siku tunaamini halmashauri yetu yote watu wataweza kuhamasika kuchukua miti ambayo tunaamini italeta pia matokeo chanya katika nyanja tofauti tofauti.